وقسم. واشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. يا له من نبي بعثه الله إلى كافة خلق نبيا فأنذر وبشر. وخوف الأحزاب وهزم. اللهم صل وسلم على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه صلاة وسلاما دائمين متلازمين بدوام الفضل والكرم، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته. Ndugu zangu Waislamu, ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa kama hiya al-ada, kama ilivyo desturi katika msikiti wetu huu, huwa kabla khatibu hajapanda kwenye mimbar, huwa akatangulia mmoja wetu akatoa mukaddima wa kueleza hili na lile. Na leo insha Allah taala kwenye mukaddima wetu nitazungumzia kuhusu malezi. Katika mukaddima satakallamu insha Allah taala an kaifa nurabbi auladana tarbiyatan islamiyatan sahiha. Ndugu zangu Waislamu, katika mukaddima nitaeleza vipi tutawalea watoto wetu malezi ya Kiislamu iliyokuwa sahihi kabisa. Ndugu zangu Waislamu, inna min a'dhami ni'am, tufahamu ya kwamba hakika miongoni mwa neema kubwa allati an'ama Allahu biha ala al-insan, neema ambazo Mwenyezi Mungu amemneemesha kwa neema hizo mwanadamu, neematul aulad, ni neema ya kupata watoto. Ndugu zangu Waislamu, kupata mtoto ni neema miongoni mwa neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala si ujanja wala si elimu wala si utaalamu wa kibinadamu, hasha wa kalla. Kupata mtoto ni neema miongoni mwa neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fahum minhatu ilahiyya, watoto ni kipawa cha Mwenyezi Mungu. Watoto ni kipawa cha Mwenyezi Mungu. Wa wahbatu rabbaniya, na watoto ni zawadi itokayo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kupata mtoto ni gifti, ni zawadi itokayo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fahum zinatul hayati, basi watoto ni pambo la maisha haya ya kidunia. Wa zahratuha, na watoto ni maua yanayoipamba dunia. Wa hum amanatu fi nafsi alwaqti, na tufahamu ya kwamba watoto ni amana katika baadhi ya nyakati, lazima tuitunze amana hiyo. Yajibu an nuhafidha alaiha, ni wajibu kwa kila mzazi ambaye amejaaliwa kupata mtoto, lazima Aitunze vizuri hiyo amana na kuishikilia vizuri. Faqad qala ta'ala fi surati at-Tahrim, hakika amesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati at-Tahrim aya tutakayoiona hapo mbele, amesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara 'alayha malaikatun ghiladhan shidad la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, enyi wale ambao mmeamini, enyi wale ambao mmemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, qu anfusakum, zikingeni, zilindeni nafsi zenu, wahalikum, na familia zenu, na nafsi za familia yenu mzikinge na kuzilinda. Mziokoe na nini familia zenu? Allah anasema kuambia Waislamu wao wenyewe kwanza waziokoe nafsi zao na nafsi za familia zao, waziokoe na moto wa Jahannam, moto ambao kuni zake ni watu na mawe. Alaiha malaikatun ghilad shidad, katika moto huo kuna malaika wakali, hawana mchezo kabisa. La yasuna Allah, hawamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ma amarahum, yale aliyowaamrisha. Mwenyezi Mungu akimwamrisha malaika wake kuwa afanye jambo fulani, basi malaika hana option, lazima afanye kama alivyoamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waqala al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, na amesema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kama ilivyopokewa hadithi katika sahihi mbili, Sahihi Bukhari na Sahihi Muslim, anasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kila mmoja wenu ni mchunga na kila mchunga ataulizwa kuhusiana na kile alichokuwa akikichunga. Ndugu yangu Muislamu, kama ni baba ana familia yake pale nyumbani, afahamu kwamba baba ni mchunga wa familia, ataulizwa kuhusiana na familia yake, kuhusiana na watoto wake. Baba ataulizwa kesho yaum alqiyama kuhusu familia yake, kuhusu mke wake alimwangalia vipi, kuhusu watoto wake aliwaangalia vipi. Ndugu zangu Waislamu, falihsanu ila alawladi, basi kuwatendea wema watoto, wa tarbiyatuhum, na kuwalea malezi mazuri, malezi ya kidini, malezi ya kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, malezi ya kumtambua Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama. Ikiwa baba atasimamia vizuri familia yake, basi atakuwa ametekeleza amana, atakuwa ametekeleza amana aliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ihmaluhum, na ikiwa baba au mlezi yote atapuuza malezi ya kuangalia watoto wake vizuri, malezi ya kumwangalia mke wake, Na wale ambao wako chini ya uangalizi wake, basi atakuwa amepuuzia na amefanya taksir, amefanya kuzembea katika malezi na amewanyima haki yao, na atakuwa amewafanyia khiana. Ikiwa baba ataacha kuangalia watoto wake vizuri, atakuwa amefanya uzembe na amewafanyia khiana na amewafanyia ghish. Ndugu zangu Waislamu, hivi leo kama mnavyoshuhudia maadili yameporomoka, vijana wetu wanaenda hovyo. Hivi sasa kumezuka wimbi kubwa la vijana wa mtaani wanavuta bangi na kutumia madawa ya kulevya. Watoto wa kike hivi sasa wanatembea hovyo bila kujisitiri. Hii yote ni kwa sababu malezi ya wale waliokuwa wakiwalea walikuwa hawana umakini na kuangalia vizuri. Ndugu zangu Waislamu, tufahamu kwamba innal aulada lubna, hakika watoto ni mfano wa tofali kuwa zuri kabisa. Fi jidari lumma, tofali ambalo litaenda kujenga ukuta na kuimarisha ukuta wa Kiislamu. Kama mnavyofahamu kuwa nyumba ikijengwa na matofali ambayo hayakomaa vizuri, matofali ambayo yanapukuchika, hiyo nyumba bila shaka itakuwa haina uimara wowote. Kwa hiyo watoto ni sawasawa na matofali yaliyokuwa mazuri ambayo yamemwagiliwa vizuri katika kuimarisha ukuta na jengo la Kiislamu. Na Uislamu una shida sana na hilo tofali. Uislamu unamhitajia mtoto ambaye ameleleka katika maadili. Litukhrija lilkauni kulluhu rijalan, ili baadaye hao watoto waje kuimarisha dini na kuisimamia dini. Ndugu zangu Waislamu, sisi walimu tunaondoka, mashekhe wanaondoka, mashekhe wanakufa, walimu wanakufa. Ikiwa hawa watoto hakulelewa katika maadili ya Kiislamu, hawakufundishwa dini, ni nani atakayesimamia dini baada ya walimu kuondoka, baada ya mashehe kuondoka? Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, nasaha yangu ya leo na kuhusieni nyinyi pamoja na kuhusia nafsi yangu juu ya malezi. Tuwalee watoto wetu malezi ya Kiislamu yaliyokuwa malezi mazuri, malezi ya kidini. Ndugu yangu Muislamu, ayuha alwalidu alkarim, ewe mzazi mtukufu, indama turabbi waladaka, pale utakapomlea mtoto wako malezi mazuri, fa innaka tarbihi likhidmati dini llahi jalla waala, fahamu ya kwamba huyo mtoto wako unamlea kwa lengo la kuja kuitumikia dini na kuisimamia dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waalamu anna nafa'ahu sayaudu alayka bil khair fi dunya wal akhirah. Ndugu yangu Muislamu, fahamu ya kwamba manufaa na faida ya kumlea mtoto wako malezi ya Kiislamu, malezi ya kidini, akawa amenyooka vizuri, faida yake na manufaa yake, ndugu yangu Muislamu, utapata mwenyewe duniani na akhera. Fa ama fi dunya, ama faida atakayepata mzazi ambaye amemlea mtoto wake malezi mazuri, atapata faida hapa duniani, atapata faida ya kumpata mtoto mwema atakayemtendea wema baba yake na mama yake, muti'an lahuma, hali ya kuwatii wazazi wake. Mtoto Akiifahamu dini vizuri, lazima atamheshimu baba yake, atamheshimu mama yake na ataheshimu watu wazima ambao wanamzunguka katika mazingira yake. Wa amma fil akhirah, ama faida atakayopata mzazi kesho akhera, faida ya mtoto mwema, hakika amesema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha mata al-insanu inqata amaluhu illa min thalathi. Anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, atakapofariki mwanadamu basi matendo yake yote hukatika. Mwanadamu akishafariki habari zake zote zimekwisha. Kama alikuwa anaswali hawezi kuswali, kama alikuwa anatoa sadaka hawezi kutoa sadaka. Mtume anasema isipokuwa mambo matatu ndiyo yatakayoendelea kumpatia faida yule maiti aliyefariki. Jambo la kwanza, Mtume amesema au waladin salih yad'u lahu, miongoni mwa mambo matatu ambayo yule aliyefariki ataendelea kupata faida ni mtoto mwema atakayekuwa akimwombea dua mzazi wake aliyetangulia mbele ya haki. Ndugu yangu Muislamu, ewe baba, ewe mama, ikiwa umetangulia mbele ya haki huku nyuma umemwacha mtoto wako hali ya kuwa ni teja, anavuta bangi, anakunywa pombe, mtoto ambaye hana maadili, hana ibada, ndugu yangu Muislamu, fahamu ya kwamba umeacha hasara huku nyuma ambayo itaendelea kukupatia hasara ndani ya kaburi lako. Ndugu yangu Muislamu, Allah Allah, udhakirukum, na kukumbusheni an ahmiyati tarbiyati auladana tarbiyatan islamia sahiha, na kuhusieni nyinyi na kukumbusheni ndugu zangu Waislamu, tujipinde katika malezi ya kuwasimamia watoto wetu, kuwalea malezi ya Kiislamu yalikuwa sahihi kabisa, ili siku tukiondoka kuelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuendelee kupata faida ya kupata dua ya mtoto mwema. Bal akhbara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, bali ameeleza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anna ar-rajula, kwamba hakika mtu, hakika mwanaume, hakika mtu turfau darajatuhu fil janna, hakika mwanaume, hakika ya mtu yeyote yule ambaye alimlea mtoto wake huku duniani akamwacha mtoto mwema, basi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala turfau darajatuhu fil janna, daraja zake zitanyanyuliwa daraja za juu huko peponi. Yule Muislamu ambaye daraja yake imenyanyuliwa peponi atakuwa anashangaa, mbona mimi nimefanya ibada ndogo, ibada chache, mbona nipo daraja ya juu kabisa peponi, kwa jambo gani? Basi ataambiwa umeipata daraja hii ya juu huku peponi biistighfari waladika laka, kwa sababu kule duniani ulipoondoka ulimwacha mtoto mwema alikuwa anaendelea kukuombea dua na msamaha. Ndio faida hivi leo peponi umenyanyuliwa daraja za juu kabisa kwa sababu ya faida ya kumwacha mtoto mwema aliyekuwa akikuombea dua na kukuombea msamaha. Ndugu yangu Muislamu, hebu imagine umeondoka hapa duniani, umeacha watoto wa kiume na mabinti zako hawamjui Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawana habari ya kumkumbuka baba yao waliofariki, hawana habari ya kumkumbuka mama yao waliofariki na kumrehemu na kumwombea msamaha. Ndugu yangu Muislamu, hiyo ni hasara, ni hasara. Hivi leo wazazi wengi wanafanya juhudi ya kuwasomesha watoto wao elimu ya kidunia, elimu ya sekula. Utakuta mtoto Kuanzia chekechea anapelekwa boarding, kuanzia nursery school anapelekwa boarding, anajua elimu ya kizungu tu, elimu ya dunia basi, elimu ya dini hana habari nayo. Ndugu yangu Muislamu, Allah Allah, kwenye mukaddima wetu wa leo nilikuwa nikiwakumbusha kuhusu umuhimu wa malezi ya kuwalea watoto wetu wa Kiislamu, malezi yaliyokuwa sahihi kabisa. Ndugu zangu Waislamu, akina baba tuwasimamie na kuwakagua watoto wetu vizuri na kuwaangalia watoto wetu wanacheza na nani huko mtaani, kwa sababu dunia hivi sasa imeharibika, watoto wanaharibiwa. Miaka ya nyuma hapa Dodoma palizuka kundi la watoto walikuwa wakijiita watoto wa dampo. Nakumbuka mwalimu, watoto wa dampo walikuwa kuwasumbua sana watu huko mitaani, watoto wa dampo. Hii yote ni kwa sababu gani? Wazazi walijisahau kuwasimamia watoto wao katika malezi. Ndugu yangu Muislamu, nikimalizia namsubiri khatibu wapande hapa. Ndugu yangu Muislamu, mtoto wako akifahamu dini atakuwa na heshima kwako wewe na kuheshimu wote waliomzunguka pembeni yake. Mtoto wako akiwa ana dini ya kumfahamu Mwenyezi Mungu, amelelewa vizuri, malezi ya kidini, lazima atamheshimu baba yake, atamheshimu mama yake na atamheshimu kila aliye mtu mkubwa. Lakini kama mtoto amekosa malezi, amekosa kusomeshwa dini, hamjui Mwenyezi Mungu amesema nini, wala hamjui Bwana Mtume amesema nini, mtoto huyo lazima atamdharau baba yake, atamdharau mama yake na atawadharau waliomzunguka katika jamii yake. Ndugu zangu Waislamu, mpaka hapa naona muda wetu umefika. Hivi sasa ni saa